Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoota hizi ndoto jua kabisa kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao uko pamoja na wewe. Ukiota hizi ndoto jua kabisa Mungu anakuonyesha kuna upako wake mkubwa aliyouweka ndani yako. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukiota unakemea mapepo. Pale ambapo umelala unaona unakemea mapepo, watu wagonjwa wamepanga foleni wanakuja kwako, unawaombea kwa nguvu, unaona mapepo yanalipuka, magonjwa yanawatoka watu. Jua kabisa ndani yako Roho Mtakatifu anakupa taarifa kwamba kuna upako ambao ameuweka ndani yako. Kwa ukiota ndoto unakemea mapepo na yanaanguka na yanakimbia, jua kabisa Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba kuna upako au kuna hazina kubwa ya kimungu ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo unapewa taarifa, usijidharau, usijione wewe ni mnyonge, usijione wewe ni dhaifu, usijione wewe ni mdogo. Lakini pia ndoto nyingine, pale ambapo utaota ndoto umeshika panga au umeshika silaha za vita, unapambana na maadui zako, unaona wanakukimbia. Wanakukimbia, ni yoyote anayekufuata unamvunja, unamharibu, unamteketeza. Ulimwengu wa roho, pale ambapo unaona majeshi ya vita yanakukimbia, maandiko yanasema watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kwa ukiota ndoto unakimbiza maadui, jua kabisa hizi ni ndoto za upako wa Roho Mtakatifu ambao uko pamoja na wewe. Ndoto nyingine ambayo nilishasema nyuma kwamba ukiona pia unaomba, unaomba kwa kuugua, unaomba kwa uchungu, unaomba kwa kunena kwa lugha, unaomba maombi makali. Zote hizi ni ndoto ambazo zinaashiria upako wa Roho Mtakatifu kwamba uko pamoja na wewe. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto usijidharau, usijione wewe ni mnyonge. Unajua kuna watu wengine wanasema wameokoka ni miaka mingi, wanasemeshwa kupitia hizi ndoto, wanadharau, wanasemeshwa kupitia hizi ndoto, wanajiona ndani ya kanisa hawana huduma yoyote. Mapepo akipewa, bana muombewe, anasema bana mimi siwezi, bana naomba hebu tutaenda kuhudumia watu, tutaenda kutembelea hospitalini kuwaombea watu, anaruka viunzi, anajiona hawezi, na hizi ndoto Roho Mtakatifu anamfunulia. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto jua kabisa kuna upako wa kimungu ambao uko ndani yako. Inatakiwa usimame, uanze kumtumikia Mungu, uanze kutenda kazi ya Mungu ili Bwana aweze kutukuzwa kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nawatakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom.